Yeah, of course katazo ambayo ilikuwepo na limetenguliwa juzi na Mheshimiwa Rais, maanake linatoa wigo mpana sasa kwa wanasiasa kufanya siasa. Ukija kwenye msingi wa wanasiasa au msingi tuongelee wabunge ambao pia ni wanasiasa wako bungeni na hii right ya kufanya mikutano ya hadhara bado iko upon them na wana haki ya kufanya. Na tunapoongelea wale wabunge 19, yani I mean Halima, James Mdee na wenzake 18 ambao kimsingi Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimedeclare kuwafukuza, japo wamefanya petition ya judicial review ya kupinga maamuzi yaliyotolewa na Baraza Kuu la CHADEMA, bado wana haki ya kufanya mikutano ya kisiasa kwa sababu bado ni wabunge halali wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wana haki, tunasema wana legal right ya kufanya ile mikutano, lakini kuna kitu kinaitwa legitimacy, ule uhalali sasa, uhalali wao kuingia kwenye majukwaa, kwamba watafanya jukwaa lipi au wataitisha watu gani waweze kufanya, kwa sababu wanachama wa chama cha CHADEMA wanafahamu kabisa kwamba hawa si wanachama wetu kwa taratibu zao za ndani ya chama. Lakini ukija kwenye generally, kwa sababu tuna katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ndio kimsingi na inaongoza taifa letu, kwamba ukisoma ile ibara ya 13, ile haki ya kusikilizwa na ibara ndogo ya 6 nadhani kuna haki ya kusikilizwa pale, haki ya kutoa ya kupewa haki ya kujitetea na kutolewa maamuzi. Kwa hiyo so long wameenda kwenye vyombo ambavyo vipo kwa mujibu wa sheria kusikiliza haki, mfano wako mahakamani sasa hivi, bado mahakama haijadeclare wala haijaamua kwamba wao ni wanachama wa Chama cha Demokrasia au si wanachama. Kwa hiyo bado wana uhalali ule wa kusema bado ni wabunge, na ndio maana posho zao zinaendelea kama kawaida, wanahudhuria bungeni kama kawaida, wanapokea vitu marupurupu yote kama wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na si vinginevyo. Ikitokea mahakama ikaamua tofauti na hiki ambacho kinaendelea, ndipo watakuwa hawana ile haki. Kwa hiyo haki ya mikutano kwa sasa wanayo, kwa sababu ni wabunge halali wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria, unless sheria ije declare kwamba si wanachama wa Chama cha Demokrasia, hapo ndipo sasa watakosa ule uhalali wa kufanya mikutano. Lakini pia tofauti na wao kuwa wabunge, pia wao ni wanasiasa. Kwa hiyo bado wana forum zingine za kufanya hizi gathering. Kwa hiyo wanaweza wasitumie jukwaa la wao kama wabunge, lakini wakatumia jukwaa la wao kama wanasiasa. Mfano Nusrat Hanje ni mbunge kijana kwenye ile kundi la wabunge 19. Kwa hiyo unaweza ukaangalia wakati yuko chama kile alitengeneza popularity, alitengeneza ushawishi, na si kwamba wanachadema wote wanamchukia vijana au wazee, kwa sababu wamekuwa naye kwa muda. Kwa hiyo inawezekana pia ana fans ambao wanaweza wakasupport movement zake nje ya mfumo wa kuwa mbunge, nje ya mfumo wa kuwa mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Kwa msingi huo bado wana forum ya kufanya hata kama wasipotumia mwamvuli wa kuwa wabunge, pia wao ni wanasiasa. Halima Mdee amekuwa kiongozi mkubwa sana ndani ya chama, ana fans, ana wadau, ana followers. Esther Matiko, Esther Bulaya, wamekuwa ni wanachama ambao walitengeneza legitimacy kubwa hapo nyuma wakiwa ndani ya chama. Mfano kama Bulaya ame exist katika vyama viwili vikubwa, ame exist CCM na baadaye ame exist chama cha CHADEMA. Kwa hiyo unaweza kuona pia ana fans, ana legacy ya kuwa na hao watu. Kwa hiyo nje na kutumia nafasi ya ule ubunge ambao ndio wanaupambania huko mahakamani, wana uwezo wa kufanya forums nzuri, majukwaa ya siasa Kwa ile political ya ile title yao ya kuwa ni wanasiasa. Kwa hiyo msingi siasa wanafanya kwa sababu bado mahakama haijatengua ule uhalali wao wa kuwa bungeni, japo watakosa ule uhalali, ile legitimacy, ile legality, wanayo haki ya kufanya mikutano ya kisiasa.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.